Mtakatifu. Amina. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyefanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu wapendwa, tumwombe kwa unyenyekevu Bwana Mungu wetu ili apende kubariki maji haya tutakaponyunyiziwa sisi na kukumbushwa ubatizo wetu, naye apende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemchemi ya uhai na chanzo cha utakaso, hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba uyabariki maji haya tunayoomba, maji haya ambayo kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo. Bwana utuimarishe, ukubali chemchemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu, na tukingwe na maovu yote ya kiroho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tukakujongee na tuweze kupokea wokovu wako inavyotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii ulioagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba ee Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila aina ya uovu na adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nyimbo jamani.
Wanakwaya waonyeshe maji. Mlio mbali njooni karibu. Mlio mbali mje karibu tafadhali, mpate maji baraka.
Mlioko mbali tunaomba msogee karibu na baba askofu huku, na unaporashiwa maji ya baraka ufanye ishara ya msalaba.
Wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuiombea amani kila nyumba wanayoingia. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kubariki nyumba hii iliyojengwa kwa ajili ya kuishi mapadi wako. Uimwagie wingi wa baraka zako na amani. Nyumba hii ijaliwe usalama, baraka na ustawi kama ile nyumba ya Zakeo iliyojaliwa baraka na usalama kwa kuingia kwako. Waagize malaika wako walinde nyumba hii na kuikinga daima na aina yoyote ya hila za yule mwovu. E Bwana, tunakuomba uilinde daima nyumba hii ya mapadi, ili mapadi wako watakaoishi hapa na kuitumia nyumba hii kama unavyopenda wewe, wajaliwe kutambua zaidi uwepo wa Kristo mwanao kati yao na konja daima huruma, upendo, wema, ukarimu, amani na furaha yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Jimbo.
Wimbo. Nyumba hii ya mapadre imebarikiwa na kuzinduliwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2025 na Mwasham Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi. Makofi na vigelegele. Sasa askofu anakata utepe.
Makofi na vigelegele. Nyumba ya mapadi inazinduliwa rasmi, inafunguliwa. Tunamwomba baba atakayekuwa baba wa nyumba hii aingie huko kuingia. Huyu ndiye baba wa nyumba hii. Kuanzia leo mtu asiingie huku bila ruhusa. Frateri iko wapi? Frateri ambaye utakuwa unampa baba maji akichoka, njoo hapa. Lakini mavikari pia waje pamoja na vika general, pamoja na mwenyekiti wa WATA, mwenyekiti wa UWAKA, kamati tendaji pamoja na mtoto mmoja. Tuingie huko tuone nyumba ilivyo tena. Mwenyekiti, kamati tendaji, mwenyekiti wa kamati tendaji,
Prosper Changamoto.
mjenzi mkuu, mwenyekiti wa WATA jimbo, vijana wawili, masista wawili. Haya, tunaanza kubariki. Waimbaji imbeni.
Waimbaji.
Padre, endelee kuimba, wanakwaya mmechoka.
Tumemaliza, ngoja kidogo. Tumemaliza kubariki nyumba ya mapadi, ni nzuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata nyumba nzuri namna hii ya kuanzia utume mahali hapa. Tunamshukuru sana vikari wa Vunjo ambaye pia ni paroko wa parokia Watakatifu Mikaeli, Watakatifu Malaika Wakuu, ambaye ndiye amesimamia nyumba hii. Lakini pia kamati tendaji tunawashukuru sana, kamati tendaji ya parokia kule Himo na wengine wote. Tunapenda kumpa Mungu shukrani. Kwanza kabisa apate makofi Mungu. Lakini wengine wote walioshirikia kuanzia na vikari wa Vunjo, kamati tendaji ya parokia ya Watakatifu Mikaeli Malaika Wakuu, pamoja na wajenzi, wafadhili wetu na wengine wote wenye mapenzi mema, tuwashukuru. Pia kamati hapa Kigangoni imekuwa kwenye mstari wa mbele sana. Nashukuru kwamba pale inapoanza kazi hapa leo haendi kulala, haendi kuomba mahali pa kulala kwenye parokia ingine ya karibu, bali anakaa hapa hapa tunapotaja parokia leo. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Baba yetu utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, neema Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Bikira Maria mama wa mapadri, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Martini wa Porres, malaika na watakatifu wote wa Mungu, roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Nyumba hii ya mapadi itaitwa nyumba ya mapadi ya Mtakatifu Martini wa Porres. Tumshukuru mtakatifu huyo na tumuombe alinde mahali hapa. Makofi kwake.
Asante Baba Askofu Mtakatifu Martini wa Porres. Naomba waamini tuingie kanisani sasa. Masista mtakao